Bwana mtazamaji, karibu katika exclusive interview na ndugu yangu hapa mzee wa Utopolo. Yupo uwanjani mapema kabisa. Umeona akijaribu kufanya yake ambayo amezoea kufanya na klabu yake ya Young Africans. Sasa Utopolo, hebu sogea hapa hapo fresh, hapo unyama, hapo hapo. Bwana Utopolo, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Una mapema kabisa upo kwa mko nini hapa uwanja wa Chamazi?
Kama bwana, kama ninavyokuelezaga mimi ninaposikia jambo la Yanga, yani ukiniona mimi nipo nyumbani, basi hiyo homa inanikamata kwanza kwenye nyayo, kwenye mapufu, kwenye nywele, yani nashindwa hata kunyanyuka. Ndio maana nashindwa. Lakini ukinikuta niko na afya ndindindi, Mwenyezi Mungu anazidi kuendelea kudunda dunda. Mimi mapema, huwezi amini, Chamazi nimefika saa, ilikuwa kama saa 8 mechi saa 12 nimefika saa 8. Na yote hiyo unajua tunaanikiza ili wale mashabiki ambao kama wapo majumbani wanachungulia chungulia, unajua katikati hapo kulikuwa kuna mvua zinagonga kweli kweli. Sasa tunaanikiza kwamba leo hamna mvua, leo kuna kimvua, kuna kijua kinagonga. Kwa hiyo wasogee sogee jangwe wapi hapa Chamazi.
Chamazi.
Chamazi uwanja ubala tunataka tumkurupue Azam bwana.
Leo una mechi dhidi ya ndugu zako ambao unataka kucheza nao, na kitu ambacho unaweza kuwaambia ni nini?
Coastal Union. Unajua Coastal Union kwanza sio ndugu yangu. Kwanza jezi zile sio ndugu yangu kwa sababu jezi na Coastal Union.
Unamkataa? Football wote ni ndugu.
Kwenye football wanasema Coastal Union anachukua hapa, anataka pointi 3, hata mimi nataka pointi 3. Mimi nataka kutangaza ubingwa, yeye anataka angalau akamate nafasi ya pili. Kwa hiyo ni vitu vili tofauti.
Coast ni nani?
Coast ndugu yake mtoto wa Mudi ambaye yuko Zanzibar kule. Kwa sababu ukienda hata kwenye jezi unaona anafanana kabisa mtoto wa Mudi. Ana jezi nyekundu, ana rangi nyeupe. Coastal Union ana rangi nyekundu, ana rangi nyeupe, alafu wanyama sasa kwenye umu kwenye hizi logo tunaona mtoto wa Mudi ana Simba, Coastal Union ana Kimbwea. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ndugu yake yupo Zanzibar kule. Lakini ukija kwenye swala la mpira hakuna undugu saka. Kwamba undugu waga unakuja baada ya dakika 90 kuisha. Lakini zinapokwenda kukanyagwa zile dakika 90 wanasema kwenye zile nyasi, hapo undugu hakuna kaka. Mimi nataka kwanza ni mdunde kwanza huyu Coastal Union. Kwanza mzunguko wa kwanza kwa mwenyeji Mkokoni taka alinisumbua kweli kweli katika ule uwanja. Mpaka yule mtangazaji anasema chajioni ndio enda kukipata kule. Sasa anakuja kwenye uwanja Machinjio aka Chamazi huo ambao tunataka tumkurupue Azam, twende tukakae sisi.
Mlishindwa pale mechi dhidi ya JKT pale Tanzania kwa uwanja wa Jenerali Isamuhyo. Ulikuwa pale ndugu yangu?
Kwanza Masau Bwire kwanza sasa hivi ile kauli yake ya kusema na uwanja naomba utoe. Ule sio uwanja kaka. Unajua ule uwanja mimi sijawahi hata kukanyaga, lakini nilivyokanyaga siku ile nikasema ndo maana mtoto wa Mudi anashindwa kwenda kucheza Bunjo ule baba, ule sio uwanja kaka. Yaani pale mimi nilikosa neti tu kwenda kuopoa samaki mle. Baba mle nimekosa magimbi tu kwenda kupanda mle. Baba mle mimi nimekosa, yani mle yani ningeenda na mazao siku ile. Mle ningeenda napanda magimbi, napanda viazi, napanda mahindi mle. Mle hamna uwanja. Ifikie TFF jamani, viwanja kama vile vikatai baba. Nilimuona mdogo wangu Mzize kaloa tope, jezi ilikuwa njano lakini imekuwa kama ya rangi ya kahawia. Tope hilo. Mtu akijikunguta hivi tope linaruka kula. Kaka, ule sio uwanja kaka.
Unakaa mnasema lakini mko mnacheza wote pale mzee Utopolo.
Kaka. Nimekwambia hivi, yani yule mtoto mwenyewe nani yule, wale wachezaji wale JKT Tanzania, wao wenyewe uwanja wao lakini uliwashinda. Yani bado walikuwa wanajikaza tu. Nimekwambia hivi.
Kama nyinyi mnalalamika wakati mlicheza wote wawili mlicheza kwenye uwanja huo huo.
Unajua yule ameshindwa kulalamikia kwa sababu ndio uwanja lake au ndio shamba lake. Nimekwambia katika ambao uwanja mbovu.